Watendaji wawaone, maana kuna wengine wamechelewa. Maafisa watendaji kwenye mitaa yetu hawa wapo ambao wanasimamia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria katika mitaa tunayoishi, kwa sababu watoto wanaosoma katika shule hii sio kwamba wanatoka mtaa huu mmoja, wanatoka kwenye mitaa mingi. Naomba tukae. Kwa hiyo kama unaona mwenyekiti wa kamati ya shule naye kero yako atashindwa kuibeba, fikisha kwa afisa mtendaji wa mtaa. Afisa mtendaji wa mtaa anatengeneza jambo lile kwa mujibu wa utaratibu, anaipeleka kwa ODC, si ndio bwana mwenyekiti wa kamati ya ODC? Si ndio huyo mheshimiwa diwani? Wanaenda kuzungumza kwenye kamati ya mheshimiwa diwani ambayo inaitwa kikao cha ODC. Kile kikao kitawaita walimu wanaoshughulika na mambo ambayo wewe kero yako ulioibeba umeifikisha. Si nadhani tunaelewana? Sasa kama vikao hivi vimeshindikana mpaka ODC, ndio afisa elimu wa halmashauri ya jiji ana uwezo wa kuikamata changamoto uliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa, kwa upande wangu wa jumuiya ya wazazi, asilimia kubwa jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu. Na kama jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, sisi kwanza wazazi tuonyeshe mfano wa kuigwa. Kama una tatizo na kama una kero, hakikisha kero zile zinafuata utaratibu. Mimi katibu wako wa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya hii, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nipo kwa ajili ya kutatua changamoto na kero za wananchi. Wapo wananchi wengi wananifuata ofisini, wananiambia tuna shida na masuala aidha ya watoto kuhama au kuna changamoto kwenye shule. Mimi nafanya ziara ya kwenda kwenye shule hiyo na kutaka kujua nini kinachoendelea. Kama kuna kiongozi ana shida ya kuandika kwa maelekezo yeye mwenyewe binafsi taarifa bila kufata mpangilio, naomba kuanzia sasa taarifa hizo zifate mpangilio. Mwenye elimu yake kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni bahati iliyoje! Kuna shule nyingi, lakini shule hii imepata bahati ya leo kuzungumza na afisa elimu, kuzungumza na wazazi wa shule hii. Lakini pia mmepata bahati ya kuzungumza na katibu wa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya hii ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu wazazi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya shule, mimi na afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam tunaitana mapacha. Kazi yetu ni moja, kuja kuzungumza na wazazi, lakini kuja kuzungumza na walimu. Toka asubuhi tunatembea, tunazunguka kwenye shule za msingi kuhakikisha mambo ya shule za msingi yanakwenda vizuri. Tuzungumze na nyinyi. Kikao hichi, ndugu mwenyekiti, mimi nikili nimekiitisha mimi kama katibu wa wazazi wa wilaya, lakini kubwa kuja kuzungumza nanyi wazazi wa shule hii ya Jitihada. Tufanye jitihada kama jina la shule lilivyokuwa, kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu wanasimamiwa vizuri huko kwenye mitaa tunayoishi. Sasa hivi mmomonyoko wa maadili kwenye taifa letu umekuwa si rafiki sana. Tuzingatie namna ya kukaa na watoto wetu, tuzingatie namna ya kukaa na vijana wetu, kuwaelimisha kuhusu masuala ya maadili ya taifa letu. Mtaani pamechafuka, watoto wa kiume wanatembea na watoto wa kiume kwa jinsia moja ya kimapenzi. Ni kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Tuwakague watoto wetu, tuwakague vijana wetu wanapotoka shuleni kwenda kurudi nyumbani, kwa sababu sasa hivi hali halisi ya maisha kwa vijana wetu si rafiki sana. Kwa hiyo wazazi, tujipe muda. Wapo watoto wa kiume, watoto wa kike wanatembea na watoto wa kike wenzao katika mapenzi ya jinsia moja. Hilo nalo mimi silikubali. Sasa kazi yangu mimi kama katibu wa wazazi wa wilaya, nimeona hili nilifikishe kwa wazazi.
Kwanza tutengeneze ushirikiano wa kutosha baina ya sisi na walimu, baina ya wazazi na walimu, kuhakikisha mawasiliano ya wazazi na walimu mpaka mtoto anafaulu, mpaka mtoto anamaliza kwenye shule hii yawe karibu sana. Lakini pia tutengeneze taarifa iliyokuwa nzuri, tutengeneze wigo mpana wa kuhakikisha sisi wazazi tunaishi katika mapenzi yaliyokuwa bora huko majumbani kwetu. Baba na mama, tusihitilafiane. Tunapohitilafiana tunawatengenezea watoto mazingira mabaya, mazingira hayatokuwa mazuri. Na yazungumza hivi, kama wewe una mke, kama wewe una mume, basi jitahidini sana kuweka mambo yenu vizuri katika nyumba, ili watoto waende na wakati, wajue baba ni naye, mama ni naye. Hatukatai, ulimwengu umebadilika. Anaweza mama akaondoka mbele ya haki, akabaki baba. Matunzo ya baba kwa watoto nayo kidogo nayo ni changamoto. Hatukatai, anaweza akaondoka mzazi mwingine mbele ya haki, akabaki mzazi mmoja. Mimi niwaombe wazazi wenzangu, hili jambo ni jambo zuri sana kwetu tukiwa tunazungumza. Tuliweke bayana, tuwe wamoja, tutengeneze umoja wetu kama wazazi wa shule hii, kuhakikisha tunapenda kuwakagua watoto wetu, kuhakikisha tunapenda kuwauliza watoto wetu walichokisoma ni kitu gani wakiwa shuleni. Tusitengeneze watoto watoro kwenye shule hii. Watoto wote walipoti shuleni kwa muda muafaka, kwa muda uliopangwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wazazi wote, wapo wazazi ambao wakiitwa kwenye shule wanatuma wanafunzi, wanatuma wadogo zao, wanatuma watoto wao kuja kwenye vikao kama hivi vya shule. Sasa niwaombe wazazi wote, mkiitwa kwenye shule mje wazazi kama wazazi, msitume watoto, msitume vijana. Taarifa zinazotoka kwenye shule hapa zifike panapostahili. Mtoto sometime anatoka, ameshatoka kwenye kikao, anaendelea na mambo yake. Mzazi hujui kinachoendelea kwenye shule yako. CCM oye! Tuitikie kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ndio anayeongoza nchi, ndio rais wa nchi yetu na ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana nasema tu CCM oye! Tuitikie kwa pamoja, tumpe imani kwamba shule hii ipo kwa mujibu wa utaratibu. Sasa ndugu zangu wazazi, wazazi wenzangu, hii ni kanuni ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, ndio inayosimamia elimu, inayosimamia mazingira, inayosimamia afya, inayosimamia utamaduni, lakini ndio inayosimamia maadili ya taifa letu.